إن أهل العلم نور وعز هم هداة للتقى كالهلال.
المسلمون عباد الله، من ثمار محبة النبي عليه الصلاة والسلام, miongoni mwa matunda ya kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam, jambo la kwanza ataladdudhu bihalawati al-iman, mtu kuweza kupata ladha kwa utamu wa iman. Mtume alayhi salatu wassalam wasema, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mmoja wenu akiwa na mambo matatu, mambo haya matatu akiwa nayo mmoja wenu atapata kwa mambo haya halawata al-iman. Jambo la kwanza, ayakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Allah subhanahu wa ta'ala na awe mtume wa Allah tabaraka wa ta'ala ndio wanaopendeza zaidi kuliko watu wengine wowote. Falidhalik, yoyote ambaye kwamba man haqqaqa mahabbata ar-rasul taladhadha bihalawati al-iman, atapata ladha ya utamu wa iman. Jambo la pili, Mtume alayhi salatu wassalam wasema, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, ikitokea akampenda mtu basi asimpende illa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na jambo la tatu akasema, an yakraha an yauda ila al-kufri ba'da id anqadhahu Allah min, ni mtu achukie kurejelea tena katika ukafiri baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemuokoa kutoka katika ukafiri, kama anavyochukia, kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar, kama anavyochukia yeye kutupiwa katika moto wa jahannam. Lidhalika tunaona katika hadithi kama vile hii anna mahabbata ar-rasul, kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam, yatahaqqaqu fi dhalika halawata al-iman.